Jina naitwa Festo Richard Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi leo kufika kwenye chuo cha Tengeru hapa. Ni chuo ambacho mimi nimejisajili kuwa mwanafunzi wa masters degree kwenye kozi ya Climate Change and Community Resilience. Kwa nini nimekuja Tengeru? La kwanza, Watanzania wafahamu hiki ni chuo cha serikali. Tafsiri yake heshima ni kubwa. Serikali ilipoanzisha chuo kama hiki ilikuwa na malengo ya kuwafikia Watanzania wengi katika maeneo mbalimbali. Lakini pili, aina ya kozi ambayo chuo kinatoa ni kozi ambazo ni rafiki kwangu. Ni kozi ambayo ina soko kwa sasa kwenye dunia kwa watu kutaka kufahamu mambo ya mazingira. Kwa climate change and community resilience ni sehemu ambayo naweza kulifanyia kazi ya utafiti na kuisoma. Lakini ukitaka kujua mimi ni mbunge, ni mtumishi na watumikia wa Tanzania, nitapataje muda wa kusoma? Nataka nikufahamu kwamba chuo hiki kina mazingira yote salama ya kuweza kumfanikisha hata wewe ambaye ni mtumishi wa serikali, hata wewe ambaye ni mtumishi katika maeneo mbalimbali sekta binafsi. Hapo unaweza kusoma kwa sababu wameanzisha utaratibu wa online classes branded. Mtu anakufikia pale pale ulipo ukasoma. Kwa ni kuhamasishe, njoo usome Tengeru, njoo usome hapo kwa sababu mazingira ni rafiki na ni mazuri kwa wewe kufanikisha. Lakini zaidi tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yetu. Nafasi hizi za ubunge bila kujiongezea maarifa hazitakuwa na maana kwa sababu jamii inabadilika. Lazima akili zetu pia ziwe na uwezo wa kuwa na transformation na zikubali kufanya hivyo. Kwa tunaposoma tunajiongezea maarifa ili tukitoa michango ndani ya bunge hiyo ni michango ambayo imeshiba. Kwa naamini maarifa ambayo naenda kuyapata kupitia chuo cha Tengeru ni maarifa ambayo yataenda kuisaidia pia nchi yangu. Kwa niwakaribishe sana, niwakaribishe wanafunzi wote na niwatie moyo kwamba hiki chuo sio tu chuo, ni sehemu ambapo ni familia, lakini ni sehemu ambapo utaenda kujifunza mambo makubwa zaidi kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu.